Serikali imesema kuanzia sasa kazi namba moja wakuu wa mikoa, wilaya na wakurugenzi wa halmashauri za wilaya ni kusimamia kikamilifu zoezi la usambazaji wa chakula kwenye maeneo yaliyokumbwa na uhaba wa chakula hapa nchini. Waziri Mkuu Mheshimiwa Edward Lowassa amesema hayo kwenye majumuisho mwishoni mwa ziara yake ya siku 6 kukagua hali ya ukame na tatizo la njaa aliyofanya kwenye mikoa ya Shinyanga na Kilimanjaro.
Akiongea kwenye majumuisho hayo mjini Moshi, waziri mkuu amesema kwa ujumla katika mikoa hiyo mkoa wa Shinyanga ndio wenye hali mbaya zaidi ikilinganishwa na mkoa wa Kilimanjaro ambao walau unayo mashamba ya umwagiliaji yenye mazao mbalimbali ikiwemo mpunga na mahindi. Akiwa mkoani Kilimanjaro, waziri mkuu alitembelea miradi mbalimbali ya kilimo cha umwagiliaji katika wilaya ya Hai, Rombo, Mwanga na Same, ingawa kwenye maeneo mengine ya wilaya hizo waziri mkuu alitembelea mashamba makubwa ya mahindi ambayo yamekauka kutokana na ukame.
Tumetoa maelekezo kwamba wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na wakurugenzi, kazi namba moja walionayo sasa hivi ni kusimamia usambazaji na ugawaji wa chakula hiki. Rais ametoa ahadi kubwa sana kwamba hakuna mtu atakayekufa kwa njaa. Ni ahadi ambayo tunataka tuisimamie kwa umahiri na kwa umakini. Sasa nilisema Shinyanga na narudia kwamba mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi ambaye atazembea katika kulisimamia jambo hili hatakuwa na msalie mtume kwake. Na rais alieleza siku ile, usiogope kusema ukweli kwamba kuna njaa katika wilaya yako. Hutafukuzwa kazi kwa kusema ukweli, ila utafukuzwa kwa kuficha ukweli kwamba kuna njaa na kwa kutowajibika katika kuwasaidia na kuhakikisha kwamba wananchi hao wanapata chakula.
Katika ziara hiyo, baadhi ya wananchi walimlalamikia waziri mkuu kuhusu usambazaji wa chakula katika vijiji mbalimbali vya wilaya ya Same, ambapo tani 1039 za chakula na fedha zaidi ya shilingi milioni 44 zimetolewa na serikali kwa ajili ya kugharamia usambazaji wa chakula hicho. Katika tukio lingine, waziri mkuu amewataka Watanzania kutoa kipaumbele katika uhifadhi wa misitu na upandaji wa miti ili kurejesha hali ya mazingira yaliyoharibiwa kutokana na uvunaji wa mazao ya misitu usioendelevu. Akiwahutubia wananchi wa kijiji cha Holili wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro, waziri mkuu Mheshimiwa Lowassa amewashauri wageni wadhibitiwe kwa uvunaji wa misitu, kwani taarifa za wilaya za Moshi na Rombo zinaonesha kuwa wageni kutoka nchi jirani wamevamia misitu ya asili ya Kilimanjaro. Aidha, waziri mkuu amempongeza mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Bwana Reginald Mengi kwa jitihada zake katika upandaji miti mkoani Kilimanjaro ambazo amesema zimesaidia kuboresha mazingira na mandhari ya mji wa Moshi.
Moja ya matatizo tunayopata, kwa nini ukame upo kiasi hiki? Ni kwa sababu tumekata sana miti, ni kwa sababu tumeharibu sana misitu. Na hapa Kilimanjaro, msitu wa mlima Kilimanjaro, watu wanachoma bila aibu. Hili la kuharibu mazingira ndilo la kusababishia leo hakuna mvua. Na tumehubiri sana katika nchi yetu umuhimu wa miti. Mimi nampongeza sana Bwana Reginald Mengi. Mji wa Moshi sehemu kubwa ukienda umepandwa miti, lakini jitihada za Bwana Mengi, napongeza sana jitihada zake hizo. Lakini tunapaswa kujifunza kutoka kwake basi, tukapanda na miti mingine na tukaacha kuiharibu misitu.
Idara